Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Moz Public TV? Tupo sehemu fulani amazing na wanetu wa nguvu na tunakuja kufanya stories za kawaida sana kujua nini kinachoendelea upande wa pili wa sarafu. Hii hapa ni Moz Public TV. Mimi ni Gustavo Abubakar Meki. E bana, la kwanza kabisa usikose kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo. Niko na Ibra ambaye siku hizi za karibuni amesikika na kuonekana katika tracks tofauti tofauti, anafanya na Follow Bugatti, Kapulu Matete, lakini leo atakuja kufunguka zaidi na zaidi, atuambie nini ambacho kipo nyuma ya pazia, aidha nyuma ya sarafu. Bana, mambo vipi?
Safi bro.
Njema kabisa.
Kabisa yani.
Bana, habari za muziki?
Ziko poa kabisa.
Okay. Kwa nini ulitaka uitwe jina la Ibra?
Niliitwa jina la Ibra kwa sababu Ibra kwanza ndio jina langu la familia na kwenye fomu kila sehemu ni Ibra. Ya, hilo hivyo. Nikaona siwezi nikabadilisha, nipite na hilo hivyo.
Wasanii wengi wana ile tabia aiza wanauluka ya kuchange sana majina. Mfano anaweza kanaitwa Bakari, lakini mwisho wa siku hiyo Bakari akaita Beka. Ili inatokana na nini?
Utakuta kwanza amemkubali ule msanii, ya anaamua achukue lile jina. Ya.
Na kwa upande wako, kwa nini umetaka uingie katika sanaa ya muziki?
Sanaa ya muziki. Nimeipenda tu. Yeah. Ilitokea kunivutia, nikaona tu nizame humo humo tupite nayo. Yeah.
Hivi ngoma yako ya kwanza kabisa unaanza muziki inaitwaje?
Ujana.
Ujana, uliimba na nani?
Niliimba na Shadow Boy na Jay Melody.
Na wakati kabisa umeanza muziki, marafiki lakini pia ndugu wa karibu walikuchukuliaje?
Walinichukulia ovyo sana, sana tu. Waliniambia hakuna kitu huko unaenda kuzuzuka. Ila nikakaushia tu. Kama hivyo.
Na pamoja na yote kuna wimbo ambao umeutoa majuzi hivi na Follow. Ulisema ule wimbo unaitwa na?
Unaitwa Salome.
Kwa nini ulitaka uitwe Salome ule wimbo? Usichukue jina lingine tofauti. Aidha Salome ni kibebi baby fulani hivi.
Ya, Salome ni kibebe fulani, unajua kinavutia hata kina Diamond, Rayvanny, lazima ataje jina kama hilo.
Ko ukataka ufanye collabo na Follow. Aidha mazumuni ya kufanya ile collabo na Follow yalikuwa ni yapi?
Cha kwanza Follow ndo aliniambiaga, dogo nataka tufanye ngoma. Nikamwambia ngoma gani? Akaniambia subiri tu tufanye ngoma ya mapenzi. Nikamwambia hamna noma. Akaniambia tukutane studio. Tulivyokutana studio mimi nikamwambia pale naona tufanye ngoma mapenzi fulani inaitwa Salome. Ya, kwa sababu Salome naipendaga sana.
Na kwa nini umependa ule wimbo uitwe Salome?
Salome kwa sababu akina Mondi, Van Boy waga wanapenda kutaja Salome, na mimi nikaona sio mbaya na sisi tuingize hiyo hiyo.
Hivi wakati unafanya wimbo na Follow kama Ibra ulijisikiaje?
Nadhani nikasema nilijisikia vizuri na pengine ni kawaida tu kwa sababu sio ngoma yangu ya kwanza kufanya na Follow. Nishafanya Follow ngoma karibia zote zile. Ya, kwa hiyo sikuona kitu kigeni hapo. Ya.
Lakini ngoma ya Salome huoni kama umesema kwamba ushafanya nyimbo nyingi na Follow Bugatti, lakini ya sasa ya Salome ndo kama vile imekupush na kufanya uweze kujulikana kwa jamii, ili pia uweze kuona kama kuendelea kufanya na Follow inakupelekea kujulikana zaidi.
Ya, hiyo ni kweli. Kufanya na Follow inanifanya kunipushi mbele zaidi. Ya, na Salome nimeona imenipigisha hatua kuzidi zile ambazo nilimbaga naye. Ya, hicho naweza nikasema tu asante yani. Ya.
Na leo mpo studio tena na Follow Bugatti, ni kitu gani ambacho mnakiandaa kwa watazamaji wote, lakini pia kwa wote ambao wanafuatilia muziki wenu?
Ya, kuna kitu kingine ambacho naandaa naye inaitwa Losombo. Ya, tena tuko naye pale.
Na kwa nini wimbo huo mmetaka uchukue hilo jina la Losombo?
Losombo, si unaelewa watu wengi aweza kataka huyo apate afanye nini? Ya, hata wandugu sasa hivi wanafanya hivyo, kwa hiyo tukabidi tuite Losombo pale.
Na pengine idea za wimbo huo zilikujaje, na maana zilitoka wapi mpaka mfanye kitu chenye jina kama hilo?
Idea ilikuja kwa sababu ya unakuta sasa hivi watu wakafanya, unakuta uko na mdogo wako, aya, mpendani na mdogo wako, mdogo wako apende sasa uendelee sasa hivi. Wewe ukitaka kuolewa, kuoa, sorry, sasa sio kuolewa. Wewe ukitaka kuoa, inafika mdogo wako anaanza penda yeye aolewe, aoe mbele yako. Ya, inakuja hivyo.
Na wazazi kama wazazi wamelichukuliaje? Ukiangalia wewe inawezekana katika familia ni mtu ambaye unategemewa sana pale. Kwa umeingia kwenye muziki, huenda pia wazazi walikutazama kwa jicho tofauti kama baba na mama.
Wao kama wao walikuchukuliaje?
Walinichukulia ovyo sana. Walitamani nifanye zingine kazi, niwe mtu wa saluni, yani niwe nashona, fundi cherehani kama hivyo, lakini sikupenda. Lakini sasa hivi wamekubali kubali kidogo. Yeah.
Na tangu umeanza mziki ni mambo gani ambayo unaona ni magumu zaidi unatamani mpaka uache mziki?
Changamoto ambazo nakutana nazo ni zile tu, yaani unakuta mtu niko studio afu mtu anafika ananipigia simu anadhani ambaye mambo ambayo haeleweki, ya anachukiaga sana. Yeah.
Na pengine mpaka hapa sasa ni mambo gani ambayo unaona ni marahisi ambayo ukikaa unafikiria yana binafsi kabisa unaona unaweza ukasonga mbele katika masuala ya muziki na ukajipatia kipato cha kila siku?
Ya, kwa sababu watu wanazidi kunipatia moyo, ya, wanazidi kunipatia matumaini. Naona nitafika mbele zaidi. Hakuna mtu ambaye ashaniangusha. Ya.
Na 2024 ndio hii hapa kwanza, tukiwa Januari mwezi wa kwanza huu hapa. 2024 hii hapa umejipanga vipi kama Ibra kuhakikisha kwamba nyimbo zako aiza muziki wako unapendwa sana na kizazi cha sasa, lakini pia kizazi ambacho kina umri ambao ushasonga mbele zaidi?
Ya, na ndio maana napenda nifanye upande zote, wakubwa, watoto, vijana kama sisi, ya wakubali, yani kusikuwa hata mmoja kusema huyu hamna kitu, hamna kitu. Kwa hiyo mwaka huu nategemea nitafanya vitu vikubwa. Ya, sasa hivi na ngoma yangu mimi mwenyewe, ya, inakuja muda si mrefu, inaitwa DIX. Ya, soon tu nitaiachia.
Na kuna wasanii wengi ambao wako hapa kambini katika kuhakikisha kwamba mziki unasonga mbele, lakini pia licha ya vikwazo na matatizo ambayo mnakumbana nayo kama wasanii, wewe kama wewe umejipanga vipi ili kufanya zile collaboration za collab kwa ufupi na wasanii wenzako na kupeana zile shavu za kupeana zile tafu na wasanii wenzako kuhakikisha kwamba mziki wenu unaendelea kuonekana mzuri zaidi?
Ya, unajua mtu akitaka kufika mbele ni sikujikuti mimi ndo mimi, mimi ndo mimi. Ya, naweza nikamwambia fulani tufanye, tunafanya. Ule akiniambia Ibra tufanye, tunafanya. Ili kwa kufika zaidi ananipush mimi na mimi nakuwa kama nampush vitu kama hivyo. Ya.
Na ni mambo gani ambayo mpaka sasa unatarajia katika masuala ya muziki?
Sasa hivi natarajia kufanya vitu vikubwa tu. Ya, vikubwa.
Kama vitu gani?
Natamani siku moja nije kulea familia yangu kupitia muziki tu. Natamani hata nije kujioea mwenyewe. Cash cash. Kupitia muziki.
Okay. Na tofauti na mambo yote ambayo tumeyazungumza hapa, wasanii siku hizi kuna kasumba ile ya kutupiana vijembe, maneno, mambo kama hayo. Wewe kama Ibra umesimama upande gani hapa?
Mimi siwezi nikakuwa huko bro. Ya, mimi nafanya muziki wangu tu, nafuata vitu yangu. Ya, sijafuata kwa sababu fulani amesema hivi na mimi nifuate ukumbo huo. Hapana, siwezi nikafanya hivyo. Mimi najitegemea mwenyewe na nitafanya hivyo mwenyewe. Sina haja kujibizana na mtu wala mtu akinitukana wala nini ndio na mimi ni panic, hamna. Nitachukulia poa tu. Ya, maana kwake kunisema au kunitaja mle ni kitu kizuri sana. Ya.
Na wasanii pia kuna swala hili la kufika mara fulani mnajibizana kauli ambazo sio kabisa. Lakini pia kuna vile vitu ambavyo wasanii mara nyingi mnakuwa mnavifanya katika jamii, jamii inakuwa inachukulia mambo tofauti. Mvalio, muonekano, lakini pia kushevu nywele. Wengine wanasema hawa jamaa huko wanakolekea siko kabisa. Haya maneno tangu umeanza muziki umeshakutana nao mara ngapi?
Siwezi nikataja, mara nyingi tu. Ya, mara nyingi unakuta nikipita ule mwana bila ya shanja bila shongo chua. Ya, vitu kama hivyo. Changamoto ni nyingi sana bro. Ya, kusemewa hapo ni kawaida. Yaani tushaga semewa sana. Sana tu, ila ingine tupilia mtu mbali. Ya.
Na management kwa upande wako iko vipi?
Iko poa kabisa. Sana tu. Yeah.
Management yako ndo inasimamia swala la kufanya collab na wasanii wengine au ni wewe ndo unachukua maamuzi hayo ya kuweza kufanya collaboration na wasanii wenzako?
Kwanza hapo management ya Follow ndo management yangu. Ya, sio tu tunachangia management, ila kila mtu anafanya kazi zake. Ya, ila management yake ndo management yangu mimi. Ya, kwa hiyo mimi nikisema eti nitafanya na msanii fulani, lazima akubaliane na mimi kwa sababu mimi ndo msanii. Ya. Ila yeye naye akisema eti hamna usifanye naye, nataka ufanye na mtu fulani, mimi nitamwambia kwanza mimi napenda huyu, utafanya na huyu ndo nataka. Ya. Na vikiwezekana naanza na wa kwake na kuja kumaliza na wa kwangu. Ya, yote ni matokeo.
Ujumbe wako katika mwaka 2024 kwa wasanii wenzako, lakini pia kwa watu wote ambao wanakufuatilia kupitia Moz Public TV.
Ya, naweza nikasema kitu kimoja. Na hapa mnanifahamu kama sijakosea, mimi naitwaga Ibra from Barapunga. Ya, soon mtaona kazi zangu nyingi sana.
Ya, sasa hivi na ngoma yangu mwenyewe nataka kuachia, na ngoma mbili na Follow Bugatti Kapulu Matete kama mnavyomfahamu, ya inaitwa Salome. Soon tu itakuwa kule kwenye channel ya Follow Bugatti. Ya msikose kusubscribe channel ya MPTV, ya mzidi kufuatilia na mafansi yangu mzidi kunikubali pia. Asante.
Mpaka hapa ndivyo nakamilisha. Nyuma kamera alikuwepo, yupo Dorenzo, yupo Boaz, wote kunifanya mimi kuonekana vizuri zaidi. Mimi ni Gustavo Abubakar Meki, hapa ni Moz Public TV. Asante, bye bye mtazamaji.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.